Kutana na Karoline, msemaji mdogo zaidi wa Trump kuwa Ikulu.
Karoline Leavitt. Karoline, where are you, Karoline? Hi, sweetheart.
Katika hatua ya kipekee ya kuvutia, Karoline ameanza kazi yake kama msemaji wa ikulu ya Trump wa Marekani kwa mtindo wa kisasa kwa kukaribisha watangazaji wa mitandaoni, yani podcaster, waenezaji wa habari kwenye mitandao ya kijamii, yani influencers, na waandishi wa habari wa kizazi kipya.
We welcome independent journalists, podcasters, social media influencers, and content creators to apply for credentials to cover this White House.
Kwa kuwa binti huyu ni sehemu ya kizazi cha Gen Z, amethibitisha kuwa anafahamu jinsi mawasiliano yanavyobadilika na ameonyesha nia ya kuhakikisha sauti za vijana zinapata nafasi katika mazungumzo ya kitaifa kupitia mikutano ya wanahabari ya White House. Msemaji mpya wa ikulu ya Marekani, Karoline Leavitt, amefanya mkutano wake wa kwanza na wanahabari Jumanne ya Januari 28, akiahidi kushirikiana mara kwa mara na vyombo vya habari vyote zikiwemo online TVs. Katika mkutano wake wa kwanza akiwa msemaji rasmi wa Donald Trump, alitumia takriban dakika 47 kujibu maswali kutoka kwa wanahabari wa ikulu kuhusu athari za kusitishwa kwa misaada ya kifedha na mikopo ya serikali pamoja na juhudi za awali za utawala mpya za kuwafukuza wahamiaji wanaoishi Marekani kinyume cha sheria. Ingawa Trump hujulikana kwa kuzungumza mwenyewe mara kwa mara, Leavitt ana jukumu la kufafanua maana ya kauli zake kwa sera na siasa zake. Ni nani Karoline Leavitt? Akiwa ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 27, Karoline, mzaliwa wa New Hampshire, ni msemaji mdogo zaidi wa ikulu katika historia ya Marekani. Pia ni mwanamke wa sita mfululizo anayeshikilia wadhifa huo katika White House. Karoline aliyesomea katika chuo cha St. Anselm kilichopo Manchester, New Hampshire kupitia ufadhili wa michezo. Alikuwa mchezaji wa softball na alihitimu 2019 akiwa na shahada ya siasa na mawasiliano, akiwa wa kwanza katika familia yake kupata shahada ya chuo kikuu. New Hampshire ni jimbo la Marekani lililopo kaskazini mashariki mwa Marekani ndani ya eneo lililojulikana kama New England. Mji mkuu wa New Hampshire ni Concord na mji wake mkubwa zaidi ni Manchester. Mind you, usiichanganye na Manchester ya Uingereza. Akiwa bado mwanafunzi, Karoline alituma maombi ya kuwa mwanafunzi wa mafunzo, yani intern, katika ikulu ya Donald Trump na alishangaa alipopata nafasi hiyo. Alianza kazi katika ofisi ya mawasiliano akiandika barua kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Baadaye alimwomba Kayleigh McEnany, msemaji wa mwisho wa ikulu ya Trump katika muhula wake wa kwanza, ampe kazi katika ofisi ya waandishi wa habari. Alikubaliwa na kuwa msaidizi wa msemaji wa ikulu. McEnany alisema kuwa aliguswa na bidii yake na tabia yake chanya, hivyo akaamua kumwajiri mara moja. Baada ya Trump kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020, Karoline alihamia ofisi ya mwakilishi wa Republican Elise Stefanik wa New York kama mkurugenzi wa mawasiliano. Stefanik ni mmoja wa watetezi wakubwa wa Trump katika bunge la Marekani na hivi majuzi Trump alimteua kuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa. Karoline bado anaamini kama Trump kuwa uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa kutoka kwake licha ya ushahidi kuonesha vinginevyo. Baadaye Karoline aliacha kazi na kuamua kuwania ubunge katika jimbo lake la New Hampshire. Alishinda katika mchujo wa wagombea 10 wa Republican, lakini alishindwa na mgombea wa Democratic Chris Pappas katika uchaguzi mkuu. Mmoja wa wapinzani wake wa Republican, Matt Mowers, alisema kuwa Karoline ni mfanyakazi hodari na ni mwasilishaji mzuri wa hoja zake, akisisitiza kuwa ana uwezo mkubwa wa kubaki kwenye ujumbe anaotaka kufikisha. Karoline alihudumu kama msemaji mkuu wa kampeni ya Trump ya uraisi, akitangaza sera zake na kumtetea kwenye mahojiano mbalimbali ya televisheni. Aliendelea na kazi hiyo wakati wa kipindi cha mpito baada ya Trump kushinda uchaguzi wa mwaka 2024. Hatimaye aliteuliwa rasmi kuwa msemaji wa ikulu ya Marekani. Karoline ambaye ni mke na mama alijifungua mtoto wake wa kwanza Nicholas siku tatu kabla ya Trump kushambuliwa katika jaribio la kumuua Pennsylvania Julai iliyopita. Hata hivyo, alirudi kazini mara baada ya kujifungua. Trump alimsifia kwa kusema, Karoline ni mwerevu na jasiri, ana uwezo mkubwa wa mawasiliano. Nina imani kubwa kwamba atafanya kazi kwa ufanisi mkubwa katika nafasi hii na atasaidia kufikisha ujumbe wetu kwa Wamarekani tutakapoendelea kuifanya Marekani mpya tena. Katika muhula wake wa kwanza, Trump alikuwa na wasemaji wanne Ikulu. Katika mkutano wake wa kwanza na wanahabari, Karoline alianza kwa kutoa fursa kwa vyombo vya habari vyote, akisisitiza kuwa waandishi wa habari wa jadi, wa kisiasa na wale wa mitandao ya kijamii watapewa nafasi sawa katika kushiriki mikutano ya Ikulu. Huyu ndiye Karoline, Gen Z aliyechangamka na anayeweza kuendana na kasi ya bosi wake Donald Trump. Hii ni Global TV. Mimi Ni Roy.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.